Alifanya siku ile nilie sana sana. Nakumbuka kati ya vitu ambavyo mimi binafsi sasa nikawa na namna kama ya kulaumu, kwamba Mungu sasa kama vitu anavyofundisha mimi yalikuwa ni mawazo yangu, kwa nini vilivyokuja vilikuja vikafutika vyote mpaka leo nianze kufundishwa viwe ni vitu vipya vinavyoingia kichwani? Kwa nini? Lakini bado nilikuja kuelewa kwamba wakati huo huo zilikuwepo elimu zilizokuwa zinasema Mungu hajengi juu ya msingi uliojengwa na mtu mwingine. Mungu akitaka kujenga anajenga msingi mpya. Nikuhakikishie kwamba huenda kama vitu hivyo visingeondoka kichwani, mimi mpaka leo ningekuwa na staili zile zile za ulasi mpaka leo, kwa sababu hata siku niliyoingia huko kanisani jana yake nilikuwa na wazo, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimetoka kukata dreads, nilikuwa na wazo la kwanza kuzisokota. Sasa kama huenda Mungu asingejaribu kufuta vyote, yani ningebaki ni yule.
Ni kweli.
Na ndio maana huenda mpaka leo katika eneo ambalo unaweza kuona tu kwamba ni kweli ni kama havijaisha, hata kuimba staili ninayoweza kuimba naona ni tofauti tu na wengine kabisa. Ndio maana hata ningeimba kuja kuimba hapa naonaga mimi nitakuwa ni muongo. Ni kama kwa sababu hakuna hata muziki mwingine ninaojua. Yaani hamna. Kwa sababu wako watu huenda walikuwa wanasikiliza muziki wa Bongo Flava au mwingine wote. Mimi Bongo Flava siujui kabisa. Sijawahi kuwa nasikiliza. Hata ziwe ni nyimbo labda za dini, mimi sikuwahi kuwa nasikiliza. Uniambie siku Rose Muhando siku nani. Mimi mzee nimekuja kumjua hapa siku ya kwanza niliyokuja. Ndio nimekuja kumfahamu. Alafu ajabu kwenye ile Amen Collection mimi nilikuwa ninayo nyumbani na ninayo mpaka leo. Ila sikuwahi kumjua wala kujua jina lake. Nilikuwa najua tu ni nyimbo tu zimo mle, kwa sababu nilinunua kwa sababu ya wimbo wa Bahati Bukuku uliokuwa mle. Lakini mzee sikuwahi kuwa namjua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huenda kama Mungu asingevifuta ningebaki ni yule yule. Lakini ilikuwa ni njia ya kuandaa msingi mwingine ili tuje tuende huko ambako yeye anataka tuende.
Amen.
Mungu mwenye pendo kubwa sana, anayetupenda sana, naamini kipimo anachonipenda mimi sio sawa na kipimo alichokuwa anampenda Yesu. Yaani Yesu mwanawe mpendwa, kipimo alichokuwa anampenda sio sawa na anavyompenda mimi. Na huenda ni sawa, lakini sio sawa kwa sababu ya ninafanya nini Yesu alikuwa anafanya nini.
Amen.
Na au hatua nilionayo na yeye alionayo ambayo alikuwa nayo. Kama Mungu mwenye hilo pendo kuu alimtoa Yesu mwanawe mpendwa afe kwa ajili ya watu wengine, naamini sio jambo la ajabu huyu Mungu kunitoa mimi nife kwa ajili ya watu wengine.
Amina.
Na haliwezi kuwa jambo, yaani kama yeye anampenda mtoto wake huyo, yaani mimi naamini wewe sio rahisi kukitoa kitu unachopenda, unaweza kuangalia kingine ukitoa.
Kweli kabisa. Akamtoa. Ni kweli baba.
Kama umeweza kutoa unachokipenda, basi hiki kingine haitakuwa ajabu, utakitoa tu kwa ajili ya jambo fulani.
Kirahisi sana.
Tunaweza tukawa na namna nyingi za kufikiri kwamba hatutahitaji kupita hapo, lakini kama tutaendelea kumpenda huyu Mungu, tujue tu na sisi atatutoa. Yaani hata kama sio leo, tujue tu kuna siku atatutoa.
Ndiyo.
Hata kama tutakimbia sasa, ila kama tutaendelea kumpenda, tujue na sisi atatutoa. Yaani kikubwa utakuwa umetaka kuwa sehemu ya wanaopendwa na Mungu, ujue Mungu anawatoa wanaopendwa.
Amen. Amen. Hey, hapo sasa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 16 anasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni. Ndio.
Basi kuweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Ndio. Ndio.
Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayoyasema.
Ndio.
Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Ndio. Ndio.
Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha.
Naam. Ndio.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu, ambaye anatupenda, ilikuwa atafute kila namna ya kutulinda tusiingie kwenye mikono ya watu wabaya.
Amen.
Lakini Yesu mwenyewe ambaye anatupenda, amekufa kwa ajili yetu, yeye ndo anayetutuma katikati ya mbwa mwitu. Yeye ndiye anayetutuma katikati ya wanadamu wabaya. Sasa kama huyu tunayemfuata, tunayempenda, yeye mwenyewe ametutuma huko, tutakwepaje?
Hatukwepi baba.
Kwa maana ya kwamba kama tutataka kutokwenda tumemkataa yeye, ila ndo ameshatutuma katikati ya mbwa mwitu na katikati ya wanadamu ambao ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Na anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa lugha ya kuvumilia hata mwisho haijasema kwamba katika hao watakaookoka sio kwamba hawatauawa.
Ah.
Yaani unaweza ukawa umeuawa ila umeokoka.
Ndio.